Okay, mambo vipi, wagwan wagwan everybody. By the way, kumekuwa na wasanii wengi sasa hivi ambao mara nyingi wanapambania ndoto zao bila kuwepo kwenye lebo yoyote ile hapa Tanzania, lakini bila kuwepo pia na management yoyote ile. Hata kama wako nazo wanawasapoti kwa kiasi fulani, lakini kizungu tunasema ni one man army eh. Sasa ndugu yetu Kayumba bwana, siku ya leo hapa ameweza kuandika kwenye Instagram yake. Kama tunakumbuka mwanzoni kabisa mwa mwaka huu 2024, kama sio mwishoni mwa mwaka jana, aliweza pia kushare na kuandika kuhusiana na madai yake ambayo anamdai ndugu yetu Eris Mzava. Anamdai kiasi cha pesa takriban milioni 7, na hiyo milioni 7 alitoa kwa sababu ya wao kuweza kushoot video. Lakini leo pia ameamua kushare hiyo kitu kwamba haijaisha bado. Baada ya kushare kwa ile posters za mara ya kwanza, Eris Mzava pia aliingia Insta Live na kuweza kusema kwamba ndugu yangu Kayumba, hizo pesa mimi nitakulipa na kila kitu kitaenda sawa. Lakini siku zinazidi kwenda mpaka sasa hivi. Lakini alichoweza kukiandika Kayumba amesema, mimi ni mmoja kati ya wasanii wanaopambania ndoto zao wenyewe usiku na mchana pasipokuwa na lebo yoyote hapa Tanzania. Ni Mungu, media na mafansi wangu wanaopenda mziki wangu ndo wanaofanya niwepo masikioni mwa watu mpaka leo hii. Lakini akaandika pia akasema, leo nitawaambia kitu ambacho hamjawahi kukijua na nitawaambia kwa nini nimeposti hawa wawili. Ukiingia pale kwenye posti zake ameweza kumposti ndugu yetu Eris Mzava pamoja na Rayvanny. Akaandika anasema, mnamo mwezi wa pili mwaka jana nilikuwa na project yangu ya album iliyoitwa FineTape. Anasema humo ndani kuna collaboration kadhaa ikiwepo Shake niliyomshirikisha ndugu yangu Rayvanny. Na kwenye collab hii nilipaswa kutafuta milioni 7 ambayo niliambiwa na ndugu yangu director Eris Mzava ambaye yeye ndo atakaye shoot video hiyo. Anasema nilimtafutia Mzava milioni 7 na nikamkabidhi ndani ya ofisi za Next Level Music Mbezi Beach kwa kumwamini nitapata kitu kizuri cha kuwapa mafansi wangu, lakini haikuwa hivyo. Badala yake nimezungusha ikaanza baada ya kuwapatia pesa na ile video tuliyokubaliana haikufanyika mpaka leo hii. Na pesa yangu wakachukua pasipo kuangalia kuwa mimi ni kijana mdogo tena ninayepambania ndoto zangu kwa nguvu zote. Akaweka emoji ya kulia pale, nyingine ya kuhuzunika na ya kulia pia. Anasema lakini sikuchoka, nikajaribu kutafuta uongozi wa Rayvanny na nikaongea nao mara kadhaa, lakini jitihada zangu hazikuzaa matunda na nikaonekana ni msumbufu kwa kudai haki yangu, mnyonge mimi. Akaweka emoji ya kuhuzunika pale. Akasema sasa nimeona ni posti hapa kwenye Insta yangu, sio kuwadhalilisha, hapana. Akasema ila nimefanya hivi fans wangu mlifahamu kuwa nimezulumiwa, lakini pia serikali ya mama yangu Samia Suluhu Hassan naomba mliingilie hili. Kama kuna msaada wowote wa mimi kupata haki yangu basi nisaidiwe au tushikane mashati, maana nimevumilia vya kutosha kusubiri haki yangu sipati. Akaweka emoji kama ana hasira, lakini na emoji pia ya kulia. Akasema tusije onana wabaya. Komenti za watu zilikuwa ni nyingi sana wakimtakia pole. By the way, alichoweza pia kukiposti hapa, aliweza kuposti picha ya Eris Mzava na Rayvanny kama ambavyo nimekwambia, lakini chats ambazo alikuwa akichat pia na Eris Mzava ambaye ni director, lakini pia RB pia na yenyewe ilikuwepo, lakini pia na moja uthibitisho kwamba Eris Mzava alikubali kuwa alipokea kiasi cha pesa cha shilingi milioni 7 kamili kutokea kwa ndugu Ismail Juma Mandoti ambaye tunafahamu kama Kayumba. Lakini akasema pia, lakini pia inasema leo tarehe 4 na mkabidhi milioni 2 na laki 9, kiasi kilichobaki atamkabidhi kiasi kilichobaki milioni 4 na laki 1. Anasema milioni 2 nitailipa tarehe 9 mwezi wa 5 mwaka 2023. Misa alitakiwa alipe mwaka jana. Akasema pia nyingine iliyobaki shilingi milioni 2 na laki 1 nitalipa tarehe 4 mwezi wa 5 mwaka 2023. Kwa hiyo pesa hizi zote zilitakiwa ziwe zimeshalipwa kwa ndugu yetu Kayumba mwaka jana mwisho mwezi wa 5 tarehe 4. Sasa mpaka leo hii hapa ni 2024 mwezi wa pili tunaomaliza, tunaenda mwezi wa 3, ndugu yetu Kayumba hajaweza kupata chake. Maoni yako ni nini kwenye hili? Kumekuwa na madirekta wengi pia ambao ni wababaifu. Hebu mtagi director ambaye unahisi anazingua kinoma noma hapo chini.